Kauli ya Wema Sepetu imezua gumzo sana huko mitandaoni mara baada ya kuzungumza mahusiano aliyokuwa nayo hivi sasa pamoja na yaliyopita. Maswali yalikuwa ni mengi sana, baadhi ya wanahabari wamekuwa wakimuuliza sababu kubwa ambayo Wema Sepetu ilimfanya asiweze kurudiana na Diamond Platnumz ni ipi. Wema amefunguka kwa uchungu na kwa kuonesha kwamba kiasi ambacho alikasirishwa mpaka kufikia kutaka kumwaga chozi kile ambacho Diamond Platnumz aliweza kumfanyia. Unakumbuka kwamba miaka kadhaa iliyopita huko nyuma Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu walikuwa ni miongoni mwa couple ambazo zinazungumziwa sana na zilikuwa zina mashabiki wengi kweli kweli. Ukitazama Diamond alikuwa ndio ustaa wa mziki unachipukia zaidi, lakini pia Wema Sepetu alikuwa ni star tayari kwa sababu alikuwa ni Miss Tanzania kwa kipindi hiko na alikuwa tayari ana fame kubwa sana, umaarufu ulikuwa wa hali ya juu. Sasa katika dating yao Diamond Platnumz alionekana mara kadhaa kumchiti Wema na kumpiga na vitu vizito, lakini Wema alionekana kuwa anamsamehe na akawa anaendelea na maisha mengine, lakini Diamond alikuwa bado vile vijitabia vyake vya kupenda totos vikawa vinaendelea. Sasa Wema akawa anachoshwa na kukasirishwa zaidi lakini pia na vitendo vya dharau. Kuna siku Diamond Platnumz alikuwa akiperform baada ya kushuka kwenye stage, Wema Sepetu alionekana kama kutaka kumhug, lakini Diamond Platnumz alionyesha ishara kama ya kutaka kumkataa hivi. Yote hiyo ilikuwa ni kutokana na vijisababu vya ugomvi wa hapa na pale. Kitu hiko kiliweza kumuuma sana Wema Sepetu, alionekana kama Diamond amemdharau hivi na amemshusha brand yake. Kwa kipindi hiko Wema alikuwa ana heshima kubwa sana. Ustaa ulikuwa tayari kila kona jina lake linazungumziwa. Sasa tabia kama hizo hapo zilimkera Wema Sepetu na hakupenda hata mara moja kuona akifanyiwa dharau za mtindo kama huo. So mambo ni mengi sana. Wema alifunguka na kusema kimemuumiza kweli hiko kitu cha Diamond Platnumz kuonekana kama kumletea dharau hivi, na amechukia kweli kweli na hakupenda, na hata baadhi ya marafiki wa karibu wa Wema Sepetu walikasirishwa na kusema kwamba wanini Diamond Platnumz, ni bora tu akaachana naye na akaendelea na maisha yake mengine. So Diamond Platnumz anajulikana kwa kuwa ni msanii ambaye ana listi ama kijiji cha kudate na mastaa mbalimbali. Ukitazama namna ambavyo Diamond Platnumz huko nyuma, listi ya wanawake warembo kutoka kwenye engo tofauti tofauti, kuna waigizaji, wasanii wa muziki, watangazaji na baadhi ya mastaa wengi Diamond Platnumz kote ameshapita huko. So hili ni jambo ambalo lishakuwa kama udhaifu kwake, lakini ni miaka mingi imepita mpaka kufikia sasa hivi Diamond Platnumz haonekani kuzungumza chochote kuhusiana na Wema Sepetu, wala Wema Sepetu hajawahi kuzungumzia tena kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini amekuwa ni mtu wa kutopenda kuzungumzia mahusiano yaliyopita ya kwake na Diamond Platnumz. Japokuwa kuna baadhi ya watu wanasema Diamond Platnumz alikuwa anatamani kurudiana na Wema Sepetu, lakini kutokana na sababu za hapa na pale maisha mengine yaendelee, yani kila mmoja afanye maisha yake. Hayo ndio ambayo Wema mwenyewe aliamua kuchagua njia yake ya maisha. Mpaka hivi sasa yuko na Chibaba Whozu wakiendeleza maisha yao mengine. So hayo ni mawili matatu yanayopatikana katika habari za entertainment zetu. Usisahau kujiunga nasi hapa kwa kusubscribe, lakini pia kulike pamoja na kushare video zetu ili usiwe wa nyuma kabisa utakayeachwa na habari hizi.